Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wajukuu zangu na wanangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mmechoka choka mbona? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hamjambo, habari za siku?
Hatujambo. Nzuri.
Mwanijua mimi?
Ndio.
Hamnijui eh? Basi leo mtanijua. Kama mwasikia sikia huko kuna jibabu moja anaitwa Babie Sheghele, Baba Kiruasha, Babie Wana, ndio mimi babu yenu. Na majina mengi mimi Kitantaruma, mlango wa chuma ukiufungua hauna huruma, pia ni jina langu hilo. Kwa hiyo leo tuko hapa tutaka tuzungumze, nataka kuzungumza na nyinyi wajukuu zangu na wanangu. Kitu ambacho nataka kuzungumza na nyinyi, nataka kuwapa kisa cha mtume wetu Ibrahim na mwanawe Ismail alayhi wassalam. Ilikuwaje? Walifanyaje? Ikatokea nini mpaka walipofikia wakenda wakafa huko, wakazikwa nao. Lakini nisikilizeni kwa makini, nitawauliza na maswali. Atakayejibu swali vizuri, kuna zawadi hapa. Kuna zawadi hii, alafu kuna zawadi nyingine ninayo mfukoni. Washafikiria kwamba kuna hela, kuna zawadi iko mfukoni, sio ikiwa mfukoni basi ni pesa. Kuna hii alafu kuna nyingine iko mfukoni. Kwa hiyo nisikilizeni kwa makini sana, sawa eh? Haya, mimi naanza leo. Tunachotaka kuzungumzia au kuzungumza pamoja na nyinyi insha Allah, nuridu an natakallama haula nabiyillahi Ibrahim alayhi salam wa ibnihi Ismail alayhi salam. Tunazungumzia kisa cha Ibrahim na mtoto wake Ismail, amani za Allah ziwashukie. Ibrahimu ambaye qama wa huwa shabun yad'u ila Allahi wa tauhidi wa tarki ibadati al-asnami. Nuridu an natakallama hawla nabiyillahi Ibrahim alladhi hattama asnama qaumi fajama'u an-nara liharqihi fama khafa wama jabun. نتحدث حول إبراهيم الذي طرد من بلدته وخرج معه زوجته وهو يقول لها إنه ليس في الأرض مؤمن إلا أنا وأنت. Pamoja.
Ndio.
Najua lugha ya Kiarabu hamjui. Naja sasa kwenye lugha yetu ya taifa. Tunataka kumzungumzia Ibrahim ambaye tukimzungumzia yeye lazima tutamtaja na Ismail. Ibrahimu ambaye alisimama wakati yeye bado ni kijana, akawa anafanya dawa, anawalingania watu kwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Yani anawalingania watu kwenye tauhidi. Maana ya tauhidi yani ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Alafu alikuwa anawalingania watu waache kuabudu masanamu. Ibrahimu huyu tulimzungumza hapa alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Alikuwa anawaambia watu, jamani, muabuduni Allah mmoja, Mungu mmoja, acheni kuabudu masanamu. Wakati alipokuja Ibrahimu ilikuwa hakuna mtu Muislamu hata mmoja, wote walikuwa ni watu wanaabudu masanamu.
Maana pale alishaondoka Nuh, baadaye muda mrefu wewe ndo akaja Ibrahimu, hakuna Muislamu hata mmoja. Akaanza kuwalingania watu. Watu walikuwa wanaabudu masanamu. Masanamu si mwajua, yana macho lakini hayaoni, yana masikio lakini hayasikii, yana midomo lakini hayasemi.
Ndiyo. Hayaoni, hayasikii, hayaoni.
Ndio masanamu. Kweli linafaa kuliabudu hili?
Hapana.
Hapana. Lakini abudu Allah mmoja, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, ambaye ameumba mbingu saba. Alladhi khalaqaka fasawaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak, ambaye amekuumba wewe akakuweka sawa sawa, amekuumba vizuri, amekupa sura nzuri, mwenzako akikuangalia una raha, sio kama vile jing'ombe ukiangalia utaka ukimbie. Huyo ni Allah huyo ambaye anakupa wewe riziki, wewe na baba na mama na mimi. Huyu ndo anayestahili kufanyaje? Kuabudiwa.
Kuabudiwa.
Watu waache kuabudu masanamu. La yadhuru wala yanfa, hayamdhuru mtu wala hayamnufaishi. Hata ukiliambia nipe pipi sanamu litakupa?
Hapana.
Weza ukalitia konzi hivi, ukalitia kofi, kimya. Kwa hiyo ndio tunataka kumzungumzia Ibrahimu huyu, Ibrahimu ambaye aliyavunja vunja masanamu. Ibrahimu alikuwa anawaambia watu wasiabudu masanamu, wamwabudu Allah. Alafu wale masanamu akayavunja vunja masanamu yao ya wale jamaa zake, sawa eh? Alafu alipoyavunja wale masanamu walikasirika, fajamau annara liharqi, kwa hasira zao walimkusanyia moto ile wataka kumuunguza wamchome. Tutayapata huko mbele haya. Fama khafa wama jabu, lakini pamoja na yote haya Ibrahimu hakuogopa wala hakuwa muoga, akaendelea na dawa. Tunataka tumzungumzie Ibrahimu ambaye alifukuzwa kwao mjini kwake, turida min baldatihi, alifukuzwa kwa kheri tu anayoifanya, kwa la ilaha illa Allah tu basi akaonekana ni mbaya na nini, akafukuzwa. Wa kharaja maahu zawjatuhu, akatoka Ibrahimu kwenye mji ule aliofukuzwa pamoja na mkewe. Huyu mke wake alikuwa akiitwa nani? Hajar. Nyinyi mwahitaji wenyewe mwaita Hajira, Mwamuita nani? Hajira, lakini jina lenyewe asili nani? Hajar. Kamata vizuri hiyo. Naam, wakati wanatoka sasa na huyu mke wake, Ibrahimu anamwambia mke wake hivi, innahu laisa bil ardi mu'minun illa ana wa anta, mke wangu, katika hii ardhi hakuna muumini hata mmoja ila mimi na wewe. Hao wote waliobaki ni watu ambao wanaabudu masanamu, si Waislamu, si waumini. Kwa hiyo waumini ni mimi mumeo na wewe mke wangu. Ibrahimu anamwambia nani? Anamwambia mke wake.
Mke wake.
Wama dhalika ma khafa nnas, pamoja na kwa yeye peke yake, yeye tu na mkewe, lakini Ibrahimu hakuwaogopa watu. Wama rajaa an dawati, hakuacha kuwalingania watu wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, waache kuabudu masanamu. Wa innama jahara biha fi kulli makani yanzilu alayhi au bihi, aliweka wazi dawa kila anapofika alikuwa anawalingania watu. Ama kweli, lakad kana Ibrahimu ummatan wahida, lakad kana Ibrahimu nabiyan shujaa dha azmin wa tasmim. Ibrahimu alikuwa ni shujaa, yani alikuwa kama vile jeshi la mtu mmoja, lakini ilikuwa si mchezo. Aliifanya kazi kweli kweli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, sasa huu ni kama ni mukaddima, muelewe Ibrahimu alikuwaje kule. Sasa tunakianza kile kisa kwa muktasari ili mpate kunielewa vizuri na maswali ambayo nitawauliza. Tuko pamoja wanangu, wajukuu zangu, tuko pamoja?
Ndiyo. Ndiyo.
Ehe, tunaanza sasa. Hajara Nabiyullahi Ibrahimu alayhi salam min baldatihi Kanaan bil Iraq ila Falastini. Ibrahim, amani za Allah zimshukie, alihama kutoka kwenye mji wake unaitwa Kanaan, mji ambao uko huko Iraki. Huko Iraki si mwaijua?
Ndiyo.
Mwaijua wapi bwana? Au mwaisikia? Mwaisikia bwana, mwaijua, mlikwenda nyi Iraki, mwaisikia yatajwa. Alitoka kule akaenda wapi? Akaenda Falastini. Falastini huko Palestina, sawa eh?
Akatoka kule nani Iraki, Kanaani huko, akaenda zake Palestina. Baada an taraka qaumahu alladhina kafaru Allaha wa abadu al-asnam, baada ya kuwaacha jamaa zake ambao walikuwa wamemkufuru Mwenyezi Mungu na wanaabudu masanamu. Wastaqarra fi Falastini, akatulia Palestina huko. Alipofika Palestina akatulia fatratan min zaman, muda fulani alikaa pale Palestina. Yad'u nnasa ila ibadati llahi alwahid alahad, anawalingania watu wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Baada ya hapo, thumma hajara ila Misri, kisha akahama akenda Misri. Fastaqbalahu ahluha, watu wa Misri wakampokea bitarhab, yani walimpokea vizuri. Wa atauhu hadaya kathira, wakampa zawadi nyingi tu. Watu wa Misri walimpokea Ibrahim wakampa na zawadi nyingi tu. Minha, miongoni mwa hizo zawadi, jariyatan misriya, walimpa mwana wa Kimisri. Nyinyi watoto wa kileo wa Tanzania mnaelewa mengi. Wakampa kimwana cha Kimisri, sijui mmenielewa. Wakampa nini?
Mwana.
Kimwana cha Kimisri. Ninaposema kimwana, shekhe wangu, nakusudia nini? Kama vile mfanyakazi maalim, wakampa kimwana cha Kimisri. Ehe, funguka. Shekhe wasiza mama. Ehe, wakampa kimwana cha Kimisri. Walimpa mke wa Kimisri. Babu hapa walimpa kimwana cha Kimisri, yani nini? Mtoto mdogo mkubwa? Mdogo, eh? Basi tutaelewana vizuri baadaye inshallah. Wakampa mwana wa Kimisri, yani binti wa Kimisri yule. Tudaa Hajar, jina lake anaitwa Hajar, yani Hajra kama tunavyoita sisi huku. Sasa huyu tazawajaha Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, Mtume Ibrahim alimuoa huyu mwana, huyu mwana wa Kimisri. Babu wenda wapi babu? Wenda Joa. Haya, nenda Joa. Naam, wapendwa watazamaji mnaofuatilia kipindi hiki cha Allamani Jaddi, babu yangu amenifundisha, Babu Kiruwasha. Kwa hapa tulipofika, ngoja tupate mapumziko mafupi kwanza, alafu tutaendelea na kipindi chetu. Naam, baada ya kupata mapumziko mafupi tunaendelea na kipindi chetu. Hivi sasa, kabla hatujaendelea, ni kipindi cha maswali kwa hayo tuliyoyasoma hapo nyuma. Mmeelewa nini kwa hicho kijisehemu ambacho tumekisoma wajukuu zangu kuhusu Ibrahim, tukamtaja na Ismail? Tutauliza maswali kidogo hapa ili nipate kuona, je, tunakwenda pamoja? Ndivyo sivyo? Naam. Swali la kwanza. Swali la kwanza, atakayejibu atanyosha kidole, Atataja jina lake, alafu atafanyaje? Atajibu. Sawa eh? Swali la kwanza, huyu mtu ambaye tunamzungumzia sasa hivi anaitwa nani? Huyu mtu ambaye tunamzungumzia sasa hivi anaitwa nani? Ngoja tuanze na huyu shekhe hapa. Naam. Taja jina lako, mpe huyu. Taja jina lako, unaitwa nani?
Afan.
Alfani. Haya, Alfani. Alfani nani?
Amjihadi.
Hamisiaji. Haya, tuambie huyu mtu tunayemzungumzia sasa hivi anaitwa nani? Jina lake nani?
Afan.
Ni Alfani. Anaitwa nani huyu mtu?
Afani.
Anaitwa Alfani, eh? Inshallah. Asante sana, asante. Naam. Shekhe wangu asema mtu tunayemzungumzia sasa hivi anaitwa Alfani. Hajakosea. Lakini nani anasema amekosea? Kwa sababu amesema mwanaume, sasa tutamtaka mdada sasa. Nani? Mjukuu wangu pale.
Ibrahim.
Chukua kwanza, taja jina lako.
Naitwa Swaumu.
Waitwa nani?
Swaumu.
Swaumu nani?
Saleisa.
Nani?
Swaleisa.
Nani tunamzungumzia sasa hivi?
Ibrahim.
Ibrahimu alayhi salam. Mashallah, shukran. Lete baba. Anastahili zawadi huyo, eh? Na huyu jamaa pia tutamshajisha wewe kwa sababu umekuwa jasiri, ukuogopa zawadi yako. Usiogope baba, hivi hivi. Naam mama. Shika zawadi yako hii. Mashallah, mashallah, shukran. Naam. Swali jingine. Swali jingine, huyu ambaye tulikuwa tukimzungumzia hapa tulimtaja, kuna na mwenzake mwingine alikuwa naye, jina lake anaitwa nani? Shekhe, wewe hebu kaa huko na wenzako, eh? Jina lake anaitwa nani? Shekhe hapa, maiki ilete hapa. Mpe huyo hapa. Taja jina.
Ismi Ikramu Alami Ajla.
Jina lako nani?
Ikramu Alami Mwalami
Ikramu Mwarami. Wewe Mzaramu? Najua jina Mwarami wa Zaramu.
Ajla.
Huyu tuliomtaja hapa Ibrahimu alikuwa mwenzake ni nani?
Ajla.
Ajira. Jamani, ustadhi asema huyu tuliomtaja hapa mwenzake alikuwa ni Hajira. Ni kweli? Ni kweli alikuwa ni Hajira? Ni kweli? Alikuwa na nani? Naam Sheikh. Simama, simama, simama. Sheikh, zawadi yako umejitahidi. Hajira alikuwepo lakini sio mahala hapa kwanza. Naam.
Ismi, jina langu Abdul bin Rajabu.
Jina lako?
Abdul bin Rajabu.
Abduli bin Rajabu. Kabila gani?
Mluguru.
Mluguru ndio hao.
Ismail.
Alikuwa ni nani?
Ismail.
Ismaili, sio Ismaili. Wewe Mluguru. Naam, shukran. Jazakallahu khaira. Asante. Asema alikuwa ni Ismaili, amepata. Naam, chukua baba. Naam. Swali jingine. Ismaili alayhi salam ilikuwa ni nani kwa Ibrahim? Alikuwa ni nani kwa Ibrahim? Naam. Sijui nimchague nani. Ungechukua mamangu kule pembeni kule. Kule pembeni. Simama. Taja jina lako alafu ujibu. Alikuwa ni nani huyu kwa Ibrahimu Ismail? Jina lako kwanza?
Rukaiya Omari
Ruqayya Umari. Naam, Ruqayya.
alikuwa mwanaye Ibrahim
Mwanae nani? Mashaallah. Kabila gani wewe?
Mzalamu.
Salamu mwanangu, sio mchezo wa bua. Asante sana mama. Nyinyi si kabila gani wengine mababao tu na wasalamu tu. Nyinyi wasalamu, shauri yenu. Mama njoo chukue zawadi yako. Asante mama. Asante sana. Naam, tunaendelea. Kweli watoto mlikuwa mnanifuatilia. Swali jingine, ustadhi wangu hapa amesema kwamba huyu nani katika hawa watu wa tunaozungumzia mmoja wapo alikuwa ni Hajira. Huyu Hajira ni mama yake nani? Hajira ambaye ni Hajar ni mama yake nani? Sheikh hapa. Simama utaje na jina lako.
Ismi, jina langu naitwa Fahim bin Umar.
Toa sauti baba.
Na Fahim bin Umar
Unaitwa nani? Fahimu bin Umar.
alikuwa ni mtoto.
Kwani swali tumeuliza vipi?
Rudia swali.
Jamani, alosikiza swali vizuri, tumeulizaje swali? Semeni, tumeulizaje swali? Hajira kwa mama yake nani?
Mamake Ismail.
Mama yake Ismail. Mashaallah, fataha Allahu alayk. Shukran baba. Wataka hii, wataka hii yoyote ile. Aya, chukua hiyo. Wewe ndio mpenzi wa Simba wewe. Naam, tunaendelea. Kweli wanangu, wajukuu zangu mko vizuri. Ustadhi usikasirike, ngoma itakuja, wala usio na wasiwasi. Vyote mtajibu. Naam, swali jingine linakuja hapa. Ni nani aliyefukuzwa mjini kwao? Ni nani aliyefukuzwa mjini kwao?
Msifanye hivyo. Kaa hapo hapo, kaa hapo hapo, nyosha kidole tu. Ni nani aliyefukuzwa mjini kwao? Ngoja tumpe na huyu mgeni naye tumsikilize asemaje. Haya, taja jina lako alafu ujibu. Haya, shika. Simama. Simama, shika huku chini. Shika hapa. Haya, simama. Taja jina lako.
Ismi Ibrahim Abdurrahman.
Ibrahim nani? Ehe, ni nani aliyefukuzwa kwao?
Ibrahim
Ibrahim ndio alifukuzwa kwao. Si ndio? Mbona hujiamini?
Ibrahim
Ibrahimu eh? Haya, shukrani baba.
and Ajira.
Ni Ibrahimu ndio alifukuzwa kwao. Asante. Haya, zawadi yako inayo. Na kwa nini alifukuzwa Ibrahimu kwao? Kwa nini Ibrahimu alifukuzwa kwao? Mama wewe ambaye hujanyosha kidole hapa. Naam. Kwa nini Ibrahimu alifukuzwa kwao?
Ismi, jina langu Zubeida binti Hassan.
Naam, Zubeida binti Hassan. Kwa nini Ibrahimu alifukuzwa kwao?
Nabii Ibrahim alifukuzwa kwao kwa sababu alivunja masanamu.
Kwa sababu alivunja masanamu. Alikuwa anataka nini mpaka akavunja masanamu?
Alitaka kuwalingania watu kwa muabudu Mwenyezi Mungu.
Wafanyeje? Wamwabudu Mwenyezi Mungu. Barakallahu fika, mashaallah. Shukran mama. Allah kujazi kila la kheri. Haya, chukua zawadi yako hii. Naam mama, hii hapa. Hewa Allah. Ibrahimu alifukuzwa kwao kwa sababu wale watu hawakutaka kumwabudu Allah wa kweli, walitaka kuabudu nini? Masanamu. Akayavunja masanamu yao. Ehe. Haya, alipofukuzwa alafu walitaka kumfanyaje tena? Walitaka kufanya nini? Eh? Walitaka kufanya nini? Naam. Tulia tulia. Kuna watu hapa sijawaona. Sheikh ushajibu eh? Maalim ushajibu? Haya, ukumbi ni wako, simama baba.
Alitaka
Jina kwanza.
Ismi, jina langu Ismaili Burhan Ismaili Burhan Masudi.
Mashaallah. Ismail Burhan Masudi. Ehe.
Baada walitaka kumfukuza, baada ya hapo akahitaji kumchoma moto.
Mashaallah, ya salam, ya salam. Ismail Burhan nani?
Masudi Muhaya.
Kabila gani wewe? Muhaya, masha wakora. Unajua maana wakora?
Sijui.
Wakora maana yake kwa Kihaya asante. Asante Sheikh Ismail. Mashaallah, uko fiti mwanangu. Nimekusoma. Chukua kitu hicho. Naam. Hawa wanaonyesha darasa imewakolea kweli kweli. Naam, swali jingine linakuja. Ibrahim alipotoka pale nyumbani yeye na mke wake, alisema maneno gani kumwambia mke wake? Lakini naona vijidakika bado vipo kidogo eh. Yule anyosha kidole kweli. Nani mama? Anataka kujibu. Nani? Yule kashajibu na kashajibu. Ustadhi umejibu? Bado hujajibu. Uko tayari tujibu swali hili? Uko tayari? Mbona kama moga moga? Tujibu. Alisema maneno gani Ibrahim kumwambia mkewe? Taja jina lako kwanza.
Ismi, jina langu Ramadhani Abushiri.
Ramadhani ya Bushiri. Naam.
Alimwambia mke wake
Kumbuka baba, alimwambia nini mke wake? Umesahau eh? Umesahau eh? Utakumbuka inshallah. Siku nyingine inshallah. Naam, shukran. Zawadi pia ukosi bwana, umejitahidi bwana. Haya. Naam. Nani atajibu swali hili? Twende upande wa kina mama. Nani atajibu? Eh? Nani atajibu? Wewe ushajibu au bado? Bado. Tujibu. Alimwambia nini mke wake Ibrahim wakati anatoka pale mjini?
Ismi, jina langu Sumaya Muhammad. Ibrahimu na mke wake walivyotoka pale walisema kwamba wale wote waliobaki sio wacha Mungu, bali mimi, wewe mke wangu na mimi hapa mume wako, sisi ndio wacha Mungu.
Ya salam, ya salam. Shukran, mashallah, barakallahu fik. Vijana kwa kweli mnanifurahisha. Kweli tuko pamoja. Nikisema are we together? Mnasemaje? Yes. Ni kweli tuko pamoja. Alhamdulillah, maswali yamejibiwa vizuri sana. Tunaendelea. Kwa leo tunapiga stop hapa. Tunaishia hapa inshallah. Katika kipindi kijacho tutaonana tena, tunaendelea na kisa chetu hiki cha Ibrahim na Ismail alayhi assalam. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.